Tulikuwa tuanze 5 kamili, lakini tulikuwa tunasubiriana kidogo, imekuwa nzuri. Tulikuwa tuna Bushoke lakini amepata dharura kidogo, si mbaya, tutaendelea. Mimi naitwa Emmanuel Likuda, ni mratibu wa matukio kutoka Talatala Group of Companies, na ndugu yangu nafikiri anaje utambulisho mzee fulani hivi TAD Top in Dar, Top in Dodoma. Kubwa kabisa ambalo tumewaita ndugu zetu leo, siku nzuri kabisa ya Alhamisi, ni kuwafahamisha mambo kadhaa mawili matatu hivi. Dodoma ni jiji, wote tunafahamu ni jiji la sita kutangazwa, jiji jipya kabisa, na hadhi ya kuwa jiji inaendana na mambo kadha wa kadha, kijamii, kisiasa, kiuchumi na hata kiburudani pia.
Ni kweli.
Na sababu hasa ambazo zimeifanya Talatala kuweza kwenda na mwelekeo huu ni kwa sababu Dodoma tayari ni jiji, na kisha kuwa jiji tayari na burudani zenye hadhi ya jiji zinatakiwa zipatikane ndani ya jiji husika.
Ndio.
Kwa hiyo Talatala Management tumeliona hilo, na ndio maana tumeamua kuwa na heavyweight artist kila Alhamisi na Jumamosi. Heavyweight artist TID pamoja na msanii mwingine ambao tutamtangaza leo, ambao kila Alhamisi na Jumamosi watakuwa wakipatikana hapa wakifanya burudani ya kiwango cha SGR, lakini kwenye upande wa burudani. Lakini hilo ataliongea Khalidi, mimi nilikuwa nafanya tu utambulisho ili tuweze kuwa sawa na baada ya hapo tuweze kuendelea. Na leo tunazungumzia kuhusiana na Dodoma, kuhusiana na Heroes Band na huyo msanii mwingine. Kwa hiyo inawezekana kama tunataka tuongelee mambo mengine huko nyuma, kuna bendi gani, sio kuna bendi gani. Leo tusiongelee hayo, ili tusitoke kwenye mstari wetu. Leo tunaongelea Heroes Band. Sio bendi nyingine nyingine ambazo mzee Kigogo naye aliwahi kupitia au alikuwa na watu wengine huko nyuma. Kwa hiyo lazima tubaki hapo tu kwenye mstari wetu wa Heroes Band. Kwa hiyo Khalid Mohamed, mshindi mara 6 wa tuzo ndani na nje ya Tanzania, msanii wa kwanza kabisa kutoka Tanzania kufanya show Ulaya, ya kiingilio na watu wakajaa. Leo tuko naye Dodoma na hapa ndo kiwanja chake, na kila Alhamisi na Jumamosi kama nilivyosema pale kabla atakuwa anafanya burudani hapa na huyo heavyweight MC au artist mwingine. Khalid, karibu sana. Waandishi wanataka kusikiliza.
Nashukuru sana na nimefurahi kwanza mmefika, ingawa ilikuwa short notice, lakini since mimi nimehamia hapa Dodoma, huu unaenda mwezi wa 4, sikupata nafasi ya kuongea na media. Sorry kidogo, si unajua labda nimeanza kupata kikeke, kamera nyingi, long time kamera, unajua mwanangu, eh?
Sana. Leo hujanyoa ndevu mzee wangu, hujachunga.
Hii nimekuja nayo kwa sababu yaani nina stress kama nagombania uhuru.
Kweli.
So unajua mtu ukigombania uhuru huwezi kufikiria kwenda saluni, unafikiria tu wananchi wangu nawagomboa saa ngapi?
Sawa.
When are we going to have our own independence? Umeelewa? Anyway, that was just a cutaways. Hii project imewekezwa na unavyoona kwamba sometimes we bring artists each and every week. Sio kwamba labda tuna sponsors wa nini, this is our own budget. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunafikiria Dodoma as being a capital city, they deserve better entertainment in terms of live music. Imefikia pahala sasa we need this sound to be globally known, sio tu kwenye playback na watu kugeza mziki. Lazima sisi tuwe na mziki wetu ambao unachezwa live kama wasanii. Kwa mantiki hiyo, this Saturday officially tunamuintroduce artist mwingine ambaye amejoin. Pia tutakuwa na special performance kutoka kwa Abigail Chams. Kama mnavyojua tulikuwa na kwaruzana sana na huyu mtoto kipindi cha nyuma hapa, lakini we had to set the score. Au umesemaje manager?
Yes.
This is music, this is entertainment. When you see a potential in an artist, na kusema kweli Abby Chams atatuletea revolution Jumamosi kwa sababu she knows exactly what she's doing. Wasanii wengi ni wasanii tu wa studio wanashika mic, but she can actually play some instruments. Anacheza violin, anacheza keyboards. This is what we want on this stage. Si tunaelewana ndugu zangu? Yani cha muhimu hapa ni kusema kwamba Talatala now sisi ndio pioneer of a live band in Tanzania. Hatuzungumzii Dodoma tu. This is where we want to go. We want to go higher.
Sasa hivi hatupati bendi za Kitanzania zina perform nje. International festival hakuna, wanaenda watu individual. Alafu mtu anaimba na playback eti ndo msanii wetu mkali. Hakuna kitu kama hiko. Msanii mkali tunakupima in terms of how many albums do you deliver, how many hit songs, and the wanasemaje ile life term ya mziki wako unaishi vipi. Mimi mziki wangu wa kwanza nimetoa 2002 na mashallah up to date nafanya show na Marioo on the one stage. Tena Marioo mwenyewe anaimba hadi namuonea huruma, naambia Marioo unaimbaje wewe mtoto mdogo wewe? Pambana. Mimi nafikiri tumeelewana. Sitaki kupanic. Can I have some tissue tafadhali?
Hiyo iko kwenye press.
Hii haipo kwenye press, sio kata kata.
Yeah.
Mtoto mdogo. I'm trying to sweat sometimes, unajua?
Yes.
Mimi napenda Dodoma lakini usiku it's very cold. I like it that way. Na ni remind wakati niko Russia au Kazakhstan.
Ilikuwa Tajikistan, yeah.
Tajikistan.
Yes.
Tajikistan. Na nikafika Tajikistan hapa. Kuna mtu kafika Tajikistan hapa? Pakistan umefika eh? Ah, Pakistan si hapo Islamabad pakitoto kabisa. Azerbaijan umesha kufika.
Tayari sana.
Mtoto mdogo. Changamka wewe.
Leta tishu bana, kabla tuja reveal msanii wetu ambaye tunatambulisha.
Tunamtambulisha.
Rebalo,
Huyu hapa atatusaidia. Labda tukaribishe maswali au maswali yawe ya mwisho baada ya ku reveal.
tambulishe kwanza msanii, lakini kama alivyosema
Saa nyingine kamera zinafuta, sio mimi najifuta jasho tena mnanichukua hivyo hivyo. Mbona hivyo? Nataka Abigail Chams anione babu. Why?
unazeeka, unakataa.
Sasa wewe unanisema, meneja unanisema.
Hamna, anakuteta tu.
Inawezekana vipi?
Eh bana, show kwa Jumamosi kabla hajamreveal artist, na Abigail Chams atakuwepo, mtoto mzuri, na rekodi yake inaitwa Nyash sasa hivi, lakini kama alivyosema Mnyama kwamba kila kitu kitapigwa live hapa. Abigail pia atapiga nyimbo zake live, lakini who knows, inawezekana kuna kitu anacho cha pamoja ambacho atakiintroduce siku hiyo, tutaona, si tusubiri na kuweza kushuhudia kwa pamoja. Jumamosi mapema kweli kweli, 1 kamili, exact on time, show yetu itakuwa inaanza hapa. Hatuna kiingilio, watu wazuri wanakutana, watu waungwana, tuna enjoy kwa pamoja, vinywaji, chakula, Talatala ndo sehemu yake. Tuna enjoy, tunafurahi kwa pamoja, tuna connect na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa nani ambaye pia atakuwa ni msanii anayetambulishwa siku hiyo, ambaye atakuwa anapiga na TID kila Jumaa, Alhamis pamoja na Jumamosi?
Jumamosi.
Yes, now it's time.
Nafikiri watu wameona matangazo, wameona teaser. Ray, tufungulie bano hili.
Tufunue bana. Ndio tufungue.
Tufungue sisi bano eh? And then unajua tena sometimes in life we have to reconnect so that you can be connected.
Yes. Tukamwogelea kidogo Bushoke.
Bushoke amepata emergency na tunajua emergency yake amepata juzi, alipoteza vifaa vyake, nafikiri atakuwa anavifuatilia huko kwenye vyombo vya usalama. Lakini hii haituzuii sisi kusema kwamba Bushoke ametujoin na tuko naye, tutakuwa naye kuanzia Saturday na kuendelea. Lakini pia kama mnavyoona tutakuwa na this Generation Z guy au ma Gen Z noma wewe, huyu farmer huyu. Huyu jamaa huyu anafanya this place to look like a performing disco place, kwa sababu he can play any song. Wateja saa nyingine wanamtunza pesa mpaka wanaondoka wako broke. Huyu jamaa sio anatumia miti shamba gani huyu mtoto?
Kweli. Energy.
Sio miti.
Gen Z.
Ni Gen Z, ni Gen Z na yeye. Umeona bwana? Kwa hiyo Fama tuko naye na Jumamosi atatufanyia all the best stuff that you never heard before. Kwa sababu bendi yangu naikubali na tunafanya mazoezi almost every week, twice a week, so we can get that level. Mimi nafikiri ni hayo tu. Abigail Chams mtamuuliza maswali mwenyewe. Mimi naogopa kuongea na yeye.
Abigail Chams tutampokea Ijumaa, bila shaka tutakuwa wote pamoja, anaingia na ndege ya jioni, naye pia bila shaka atakuwa na kitu cha kusema hivi kabla ya Jumamosi kuweza kuwa na show kubwa hapa ya kihistoria.